Tumekubaliana jameni? Na tumekubaliana vile vile ya kwamba tutakuwa na bima. Nyinyi hamutauza tena ng'ombe yenu, hamutauza tena mali yenu, ati mnapanga kwenda kulipa malipo ya hospitali. Tumesema tunaweka bima ya afya ambayo itashughulikia Wakenya wote. Kila Mkenya utaenda hospitalini, utatibiwa na utaenda nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote, kwa sababu gharama ya hospitali italipwa na bima ya afya ambayo itasimamiwa na serikali ya Kenya. Wale mnalipa shilingi 500 kwa NHIF saa hii, tumesema tutapunguza ije shilingi 300, na wale hamuna pesa kabisa ya kulipa tutawalipia kama serikali ya Kenya jameni, ili kila Mkenya aende hospitali atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa, kwa sababu gharama ya hospitali yote italipwa na bima ambayo itasimamiwa na serikali ya Kenya. Ndugu zangu watu wa Murang'a, nimekuja hapa kwa unyenyekevu na ndugu zangu hawa kuuliza kura yenu ndio tuweze kutengeneza hiyo serikali tarehe 9 mwezi wa 8. Mutatuunga mkono? Mutatuunga mkono Murang'a? Mutatuunga mkono Murang'a? Mutatuunga mkono Murang'a? Hebu nione wale wanasema tutatembea pamoja hiyo safari. Sasa mimi nataka niwaulize ndugu zangu watu wa Murang'a, si tumekubaliana tutatembea pamoja jameni? Si mnajua ya kwamba mimi nashindana na ule jamaa, si mnajua ule mtu? Mimi nauliza nyinyi, si sisi tuliungana 2013 tukakataa ukabila, tukakataa chuki, tukakataa kugawanywa, tukaunda serikali 2013 na 2017. Tumejenga reli, barabara, stima na TTI na ingine. Ni kweli ama si kweli? Kwani Kitendawili alikuwa na sisi siku hiyo? Huyu Mama Karua alikuwa na sisi siku hiyo? Si walikuwa wanasema Uhuru na mimi tupelekwe Hague? Mimi nauliza nyinyi watu wa Murang'a, mnataka ati twende tukodeshe mtu ya kitendawili ati aongoze sisi? Mimi nataka nimuulize rafiki yangu rais, please bwana president, wewe ni rafiki yetu, sisi ndio tulikuunga mkono. Hawa Wakenya wengi hawa tulikuunga mkono, tulisimama na wewe wakati ulikuwa unataka watu wa kusimama na wewe. Huyu mtu ya kitendawili hajawahi kukupigia kura hata siku moja. Na bwana rais, nasikia saa zingine unasema sisi tumekutukana. Mimi nataka niulize hapa Murang'a, mumesikia sisi tukitukana Uhuru Kenyatta? Tumetukana Uhuru Kenyatta? Mwenye alisema Uhuru Kenyatta ni mlevi, si ni mtu ya kitendawili? Mwenye alisema Uhuru Kenyatta anavuta bangi, si ni mtu ya kitendawili? Mwenye aliita mambo machafu mama ya Uhuru Kenyatta, si ni ule Babu Owino? Si ni ule Junet? Si kina Joho? Ni kina nani walitukana Uhuru Kenyatta na familia yake? Si ni wale watu wa NASA? Si ni wale wanajifanya ni marafiki zake saa hizi? Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? So tafadhali rais, hatuja kutukana. Wale walikutukana ni wale wanajifanya ati wao ni marafiki wako sasa. Ni kweli ama si kweli? Lakini mi nauliza nyinyi watu wa Murang'a, nawauliza kwa unyenyekevu. Mimi nauliza nyinyi, si sisi ndio tuliunga mkono Uhuru Kenyatta 2013 na 2017? Si Uhuru Kenyatta alituambia ule mtu ni muhoroki? Ama alisemaje? Si alituambia? Mimi nauliza nyinyi, yani hata kama tumeishiwa kiasi gani watu wa Murang'a, yani ati tumekosa mtu ya kutuongoza kwa hii watu milioni 10 tuliungana mpaka twende tukodeshe mtu ya kitendawili ati aongoze sisi? Hapana, hapana, hapana. Unajua hata wewe rais saa zingine uko na mchezo. Yaani unatuambia ati tupigie kitendawili kura? Yaani tumekosa mtu ya kutupigia kwa hii dunia? Hapo rais umetuangusha. Kitendawili hatuwezi, hatuwezi, hapana, hiyo tumekataa. Ama mnasemaje Murang'a? Sio story tumekataa. Ni kweli ama si kweli? Rais tunakuheshimu, lakini kitendawili, kazi yetu na kitendawili imebaki moja. Tumuweke kwa wheelbarrow mpaka Bondo aende akiendanga.
Ama mnasemaje Murang'a? Huyu mtu ya kitendawili tumfanyaje? Tumweke wapi? Tumweke wapi? Tumweke wapi? Kwa wheelbarrow. Alafu mpaka wapi? Mpaka wapi? Mpaka wapi? Ataenda akingoja ama ataenda akiendanga? Mnasema aende akingoja ama aende akiendanga? Mumesema aende akiendanga. Tarehe 9 mwezi wa 8, mko tayari? Mko tayari? Si mumesikia huyo? Si unajua, wacha niwaambie. Hawa jamaa, wewe mtu ya tarumbeta wewe, wacha. Haya, unajua hawa jamaa tayari wanajua tutawashinda. Ndio unaona wameanza mambo, mara wanasema Chebukati, mara wanasema sijui register, mara wanasema sijui IEBC, mara wanasema Chebukati. Ndio hawa wameanza kutengeneza leaflets ya kujaribu kuchochea Wakenya. Ndio wale wamefika kwa machief, ati machief wafanye kazi ya Azimio. Hawa watu tayari wanajua tutawashinda, wanataka kuvuruga hii uchaguzi. Lakini mimi nataka niwaambie watu wa Murang'a, vile nawaambia Wakenya wote, musikubali hawa watu watuharibie Kenya yetu. Hawa watu tutawashinda asubuhi na wataenda nyumbani na they have no comeback. Tunaelewana jameni? Hakuna Mkenya atakuwa incited. Hakuna Mkenya atachochewa. Sisi tunataka uchaguzi wa amani. Sisi tunataka uchaguzi huru na wa haki. Tunataka Wakenya waamue, kwa sababu sisi ni watu tunaoamini demokrasia. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Juzi rais amesema vizuri, amesema yeye ako tayari kuhand over kwa yule mtu atachaguliwa na Wakenya. Hapo tunamwambia rais tuko pamoja. Unajua zamani walikuwa wanatuambia ati watachagua rais wao na deep state na system, lakini sasa wamegundua wananchi ndio wataamua, si namna hiyo? Na rais akasema tena jambo la pili, amesema yule ambaye hatachaguliwa waende na yeye nyumbani, si ndio? Si rais mwenyewe amesema ati yule ambaye hatachaguliwa waende na yeye nyumbani. Bwana Kitendawili, umesikia mambo rais amesema. Hakuna kung'oa reli, hakuna kujiapisha, hakuna kupanga maandamano. Tunakumalizia alafu unaenda nyumbani, wheelbarrow moja mpaka Bondo. Ndio jameni, Neguo, tumekubaliana? Watu wa Murang'a tumekubaliana?